Habari, kama umekuwa ukitufuatilia utagundua kwamba tumekuwa tukiongea kuhusu mtoto. Tulianza na mama mjamzito, maandalizi mazima, jinsi mimba inavyoenda. Sasa tunataka tuangalie huyu mtoto ambaye alishazaliwa, amefika miezi 6 na sasa anatakiwa kula chakula. Unajua jamii yetu chakula cha mtoto ni uji. Chakula cha mtoto ni uji lishe, sijui ni uji nini, mchanganyiko hivyo. Labda niseme kitu kimoja. Mtoto anapozaliwa mpaka anafika miezi 6 anaishi na maziwa ya mama, na utumbo wake unakuwa na enzyme au kemikali fulani ambazo zinasaidia kuchakata yale maziwa ya mama yaingie kwenye mfumo wa mwili wa mtoto. Kipindi hiki bado utumbo wa mtoto ni mwepesi sana, ni utumbo ambao yani tuseme hauwezi kupokea vitu vizito wala vitu vyenye chumvi, vyenye mafuta, vyenye sukari. Bado ni kipindi cha mwanzo sana. Sasa ameshaanza kula, unamlisha nini? Tafadhali sana, kama unampa uji usiwe umechanganya vitu zaidi ya viwili. Labda nitoe mfano. Kwanza, si mtoto anapoanza kula baada ya miezi 6, kuna maelekezo tayari yapo ya kitaalamu. Kama unaenda kliniki unapewa ushauri mtoto ale nini, lakini kiasili tuna vyakula ambavyo ni vyepesi kwa watoto na havina madhara yoyote. Nakumbuka zamani tulikuwa tunachukua unga wa mahindi, mahindi ya kienyeji, alafu tunachuja ule unga wa mahindi, yani tunakoroga ule unga, tunachuja na kitambaa chepesi, tunapata unga mwingine mwembamba, na mtoto alikuwa analishwa vijiko viwili vitatu, imetosha. Kumbuka tumbo la mtoto bado ni nyepesi. Ndani ya tumbo huwa kuna kitu ambacho kinalinda tumbo, tunasema ni mucus, ni kama utelezi. Ukimpa mtoto chakula ambacho si sahihi, ile ikiondoka, mtoto atapata shida sana ya tumbo. Tunaona wako watoto wadogo wanajisaidia choo kigumu, ukikiangalia hivi unashindwa kuelewa. Mtoto anatakiwa kula vyakula ambavyo ni vyepesi hata kwenye tumbo lake. Ziko ndizi za kawaida za kikwetu, sijui wenzetu wengine wanazitaja, lakini kule kwetu tunaziita ndizi mlali. Ile ni ndizi nyepesi na ilikuwa inachomwa. Unachukua ndizi na maganda yake unaiweka chini ya jivu, inaiva taratibu, alafu unaimenya vizuri, unatoa kile chakula cha ndani, unaponda ponda, huweki mafuta, huweki chumvi, huweki chochote, unaponda na maziwa fresh, unamlisha mtoto kijiko kimoja viwili. Tumbo la mtoto ni kama baluni, ukikijaza chakula kingi litatanuka. Mwisho wa siku tunakuwa na mtoto mwenye tumbo kubwa, lakini hana afya. Tafadhali sana zingatia maelekezo na taratibu na mafunzo jinsi ya kulea watoto yanayotolewa kwenye vituo vya afya na sehemu za huduma za watoto, lakini jifunze pia vyakula vya kiasili, vipo vingi sana. Mimi ninatokea mkoa wa Kilimanjaro, kule tuna chakula ambacho kinapikwa na hiyo ndizi mlali, kitawa. Tuna chakula kinaitwa kimamtine. Kwanza kimamtine ndo kinaanza kabla ya kitawa, kwa sababu kimamtine kinapikwa bila maziwa na mafuta kidogo kwa mbali. Hivi ni vyakula watoto wanakula ambao wamefika mwaka mmoja kwenda juu. Lakini pia unaweza ukawapa watoto vyakula vya kawaida ambavyo vinaweza kutumika bila kuongeza madhara. Tafadhali usiwape watoto uji wa mchanganyiko. Kuchanganya vitu vitatu, vinne, vitano sio afya, ni madhara kwenye mfumo wa kusaga chakula. Mpe mtoto chakula kimoja kwa wakati. Kwani usichukue boga ulichemshe, ulipondeponde vizuri, uliwekea maziwa kidogo, umlishe? Kwani usichemshe kiazi? Kwani usichemshe hiyo ndizi? Kwa nini usichome ile ndizi iliyoita ndizi mlali kama unaipata? Wengine walioko mkoa wa Kilimanjaro wanaijua. Kwa nini usimpe mtoto ndizi? Kwa nini tunampa mtoto uji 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 uji, akisogea kidogo ugali? Kwa nini? Kwa nini tunampa mtoto wali? Mtoto anaweza kula vyakula hivyo vigumu anapofika miaka 3, 4, 5 kwenda juu. Tena sio sana, ni kidogo. Usiwape watoto vyakula ambavyo ni vya makopo vya viwandani katika mazingira yetu. Yes, kwani tunahitaji hivyo? Huku kwetu kuna kila kitu cha asili, kuna kila kitu ambacho kipo tayari. Tafadhali sana hakikisha unampa mtoto wako chakula bora, salama, chenye virutubisho, kinacholingana na umri wake na kwa kiwango kinachostahili. Wape watoto matunda na mboga mboga ambazo zitaendelea kuwapa vitamin, lakini pia wape vyakula vya mizizi ambavyo vitawapa madini. Nilisema viazi na miogo, viko vitu vingi wanaweza kula. Hakikisha mtoto anaishi katika mazingira salama na chakula bora. Lakini nikiongeza hapo, watoto wacheze nje, wayajue mazingira.
Huku nje watoto watajifunza na kinga zao za mwili pia zitajifunza. Watoto wanaokaa ndani muda mwingi wanapata changamoto nyingi kwa sababu miili yao, kinga zao za mwili haziimariki, wanakosa kukutana na bakteria wabaya, wazuri wa mazingira ya nje. Mpe mtoto nafasi ya kucheza nje, mpe mtoto nafasi ya kwenda kucheza na wenzake ili kinga yake ya mwili imarike. Anapokutana na usafi na uchafu na maji mazuri, maji mabaya, ndivyo kinga ya mwili inavyoimarika. Kumfungia ndani kila wakati sio afya, unamtengenezea mtoto magonjwa ikiwemo allergy. Naamini unaendelea kujifunza. Kama una swali, kama una jambo lolote, tafadhali wasiliana nasi. Chukua namba zetu za simu hapo, unaweza ukatuandikia kama una jambo lolote, lakini pia unaweza ukaacha komenti yako, tukaendelea kuwasiliana, tukajua pia kama una ushauri tunaweza tukaendelea kushauriana. Asante sana, ni Dr. wako Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic na CORNWELL Tanzania Product, watengenezaji wa dawa asili na virutubisho. Tunapatikana Kigamboni, Dar es Salaam, huko ndio kiwandani. Na kama wewe ni mtaalamu wa afya, una nafasi ya kuwasiliana nasi kujifunza zaidi. Asante.